Ah. Nandewa.
Oh. Vipi baby? Karibu.
Sasa mi bwana, sikiza kwanza kitu kimoja nikwambie. Kwanza sasa hivi mimi naona sikuelewelewi. Yaani sikuelewi kabisa yani. Kwa sababu hata mimi simu zangu wewe kokoti, ngoja kwanza kabla sijaingia ndani.
Ndo hata
Inabidi kwanza nikwambie ili unielewe. Simu zangu kwanza nakupigia uziokoti. Kwa nini?
Baby, ubizi wa kazi.
Ubizi wa kazi hauwezi kuwa hivyo bwana. Ubizi wa kazi unakuwaje kwamba yeye kiasi unashindwa kupokea simu ya mpenzi wako wakati anakupigia? Au wewe kazi unafanya muda wote mavidole anafanya kazi tu, muda wote mavidole anafanya kazi. Au unawafanya wewe kazi hawana wapenzi wao, kwamba kuna muda wanawacheki wapenzi wao wanaongea nao fresh.
Sasa wale ni mabosi, mimi ni mfanyakazi. Muda wote na type.
Ah, mfanyakazi lazima uwe na uhuru kidogo. Kwa nini wewe usicheki mahusiano yako eh? Familia kidogo, kwa nini usicheki?
Lakini baby, nikipata muda sina kutafuta, lakini mbona napenda lawama.
Hamna. Lawama lazima nikushushie, yaani lawama lazima nikushushie. Huo ushamba huo mimi nakwambia. Alafu kwanza mimi ujue, alafu kwanza ni ngoja wewe, mi nahisi labda hii kazi ulioipata hii. Mi nahisi ngoja kwanza, naposoma kesi utakii kabisa kunifanyia vitu kama hivi, kwa sababu kama ungetaka kunifanyia vitu kama hivi ungekuwa unapokea simu zangu wiki nzima nakupigia simu kuanzia asubuhi, mchana upokei. Yaani leo kwa nini yaani nimekubahatisha ujue, yaani na leo usingesema tena unaokota simu yangu. Ah, nilikopo ndo nakuacha hivyo moja kwa moja, yaani ndo tulikuwa tunaachana moja kwa moja napokwambia.
Sababu
Yaani ndani mimi nitaingia, ila sio sasa hivi, lazima nikuelekeze hapa hapa na watu wanaopita waelewe kabisa kwamba mimi nakusema wewe, ili ajue kabisa wewe unanionea mimi. Ndio maana sitaki kuingia ndani, nataka niongelee hapa hapa. Kwa hiyo wewe kazi yako hii ndo kwamba vipi? Mi sina umuhimu tena.
Hapana baby, una umuhimu lakini kazi ndo kila kitu. Muda wote mimi ninakuwa kwenye mashine na type, muda wa kushika simu sina, lakini nikipata muda usiku sina kutafutaga baby.
Sasa usiku unanitafuta mimi nishalala, unanitafutaje usiku? Yaani unanitafuta usiku wewe jini au unanitafuta mimi ndo wapi tukawange au? Huwezi ukanitafuta mimi usiku wa manane kiasi hicho. Mimi nakutafuta muda wangu mimi ninaotaka, simu upokei. Sasa bwana, sikiza kwanza nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi hapa nilivyokupigia simu nikakwambia nakuja hapo usitoke kwanza na kuwahi. Tuongee mara moja. Ninachotaka tuongee. Kwa sababu toka umepata kazi hatujakaa kuongea vitu vya umuhimu.
Ongelee ndani basi.
Andani, ngoja kwanza, ndani kuna ushawishi mkubwa sana hapo, nitashindwa kuongea yalokuwa moyoni. Nisikilize kwanza nikupe feeling au vipi?
Sawa.
Ehe. Sasa nataka kujua kwenye hii kazi wewe unapokea mshahara shilingi ngapi?
Ha? Baby. Mshahara tena shilingi ngapi?
Eh, si mimi si mpenzi wako, lazima nijue. Wewe hapa kodi unalipa shilingi ngapi? Hapa mshahara kwa hiyo unachukua shilingi ngapi?
Unataka kujua mshahara shilingi ngapi au kodi shilingi ngapi baby?
Mshahara.
Mshahara.
Shilingi ngapi? Awe sema kwa sababu ujue siri hii ni ya wawili. Hata kama anaongelea nje hapa wengine wakasikia, lakini wanajua kabisa huyu ni mwanamke shupavu. Anampenda mpenzi wake, ndio maana anamwambia nani. Mi hapo nitajie mshahara shilingi ngapi, ili kuna kitu unajua, kuna kitu nimekifikiria kwenye akili yangu, ndio maana nakuuliza hivyo, mshahara shilingi ngapi?
Yaani baby, kwanza na kwanza tu kazi unaulizia mshahara wangu shilingi ngapi? Eh? Hata wiki sijamaliza kazini. Mshahara shilingi ngapi?
Ah, ya Mungu.
Kweli?
Basi wewe fanya kitu kimoja, kwa sababu mimi nilichokifikiria kama mshahara huu wa mwezi huu hapa utakaopata unigawie mimi kidogo, sawa? Ukishanigawa mimi kuna mambo nataka niweke sawa, alafu nikishaweka sawa, baada ya hapo sasa ndo nakurudishia. Mimi lazima nijue mshahara wako wewe shilingi ngapi, kwa sababu mimi mpenzi wako. Mbona wewe ungekuwa wewe, mimi nafanya kazi, hata wewe ungeniuliza bebi, mshahara wako shilingi ngapi, ningekwambia mshahara wangu kiasi fulani. Kwa hiyo sasa wewe usifiche fiche hiki kitu yani, umesikia? Wewe niambie tu mshahara shilingi ngapi?
Kuwa serious bana. Yaani kweli kabisa ndo nimeanza kazi juzi, leo unauliza mshahara shilingi ngapi?
Wewe nisikilize, sio juzi bwana, wewe na miezi kibao mimi hatujaonana bwana, nakupigia simu zangu ukoti bwana.
Mara
Eh? Wewe niambie hapo, mimi kuna kitu nataka nikitengeneze cha future. Acha kunidanganya. Wewe niambie tu.
Kwanza mshahara wa kwanza nataka nikupe hela kweli?
Ah.
Eh?
Una mbishi kweli.
Yaani ndo mshahara wa kwanza unataka nikupe hela?
Basi.
Kwani baby wewe kazi huwezi kufanya? Eh?
Basi wewe fanya kitu kimoja.
Nimekutafutia kazi mara ngapi hutaki kufanya?
Ah, sikiliza basi, mbona unakimbilia masuala ya kazi? Mimi nataka mshahara wako wewe nijue shilingi ngapi ili na mimi
Sasa wewe wa nini baby? Wewe wa nini? Mshahara wangu shilingi ngapi? Wewe wa nini?
Eh.
Ah, nikikudanganya? Ah, 500,000. 500,000 mshahara.
500,000. Sasa kwenye 500,000 hapo ukipokea wewe 400,000 nigie laki kaa nayo kwa ajili ya nauli ya kwenda kazini. Hiyo 400,000 unajua nataka nifanye nini? Yaani kuna kitu nataka nikifanye. Na mwanangu mmoja anaitwa Fami.
Sio kweli.
Anaimba.
Sio kweli baby.
Nataka niwe meneja yake.
Siwezi kufanya hivyo. Wewe unataka uwe meneja wa mtu afu ufanye kazi? Yaani wewe meneja wa mtu.
Sasa kazi gani wakati mpenzi wangu una kazi hapo tunakuwa tunafanya kazi mara mbili tunajichosha. Yaani wewe mpenzi una kazi na mimi nifanye kazi. Si kazi mara mbili. Mimi najichosha. Wewe una kazi. Sasa wewe kwenye kazi ile wewe unaipata inabidi wewe uiboreshe kwangu mimi. Mimi ndo na manufacture. Ujue mwanaume ndo nguzo. Sawa, mwanaume ndo akili. Kwa hiyo wewe uweze kuwa na akili. Kwanza wanawake je, mkipataga hela mara nyingi sana kope.
Umeweka unabandika kope?
Ndio hivyo.
Sasa unabandika kope?
Mimi naona tuelewane. Basi fanya kitu kimoja. Fanya kitu kimoja.
Yaani mmeneji mtu kwa pesa ya mtu. Yaani mshahara wangu ndio uende ukammeneji Fami. Si Fami yule nene mjua kibonge, mweupe mweupe. Ndio ukammeneji kwa pesa yangu mimi. Nakutafutia kazi kila siku utaki kufanya kazi. Ah wewe, siwezi kufanya huo upuuzi.
Mwenye ukweli anataka tubishane. Sasa
Tena ulivyo wa ajabu.
Fanya kitu
Eti 400,000 nipe mimi, wewe ubaki na laki. Wewe kazi umeifanya wewe.
Basi sawa, fanya kitu kimoja au vipi? Ninapotoka hapa tusijuane.
Kwa sababu nimekunyima 400,000.
Ah ah, yaani mimi ninapotoka hapa tusijuane.
Hebu ngoja kwanza.
Kwa sababu gani unajua? Ngoja basi. Ni mwanaume ndo anabidi asikilizwe basi. Wewe si ushaongea nimekuelewa. Eh, mimi nichotaka kujua nijue mshahara wako shilingi ngapi, umekaza kusema. Basi nimetafuta kazi kubwa kummanage mtu, unaona kama hela anaichezea. Wewe unaniambia mimi nifanye kazi. Sasa sina kwa kazi mara mbili. Yaani ninavyotoka hapa naomba tusijuane. Yaani mimi na wewe yani tuachane. Mimi naenda kuwaso mimi ninavyojua mimi kwa sababu mimi si mwanaume bado fighter. Mali nitakazozipata mimi usije ukaanza kuja eti wewe ukasema eti wewe mpenzi wangu tukuachana sijui vipi. Yaani sitaki shobo ujue.
Hebu ngoja. Subiri babe, subiri kwanza.
Yaani ninapotoka hapa wewe fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Maisha ya kishamba mimi sifagilii.
Sababu ya kuachana
Ah ah, wewe kwa sababu wewe hutaki kuwa mkweli. Wewe mimi nimekuuliza mshahara unapokea shilingi ngapi? Ndio maana unajua toka umepata kazi kwanza umebadilika. Mimi unitafuti kwa wakati. Yaani wewe unanitafuta mimi unavyotaka, unanitafuta usiku, sio unataka toka wange. Mimi siwezi bwana ya maisha au vipi? Wewe umekataa kunipa siri ya mshahara wako, basi hii wewe baki na maisha yako. Wewe unaniambia mimi nifanye kazi, wewe unafanya kazi na mimi nifanye kazi, si kazi mara mbili.
Sasa mwanaume kwa nini usifanye kazi?
Ah,
Eh? Yaani mwanaume mzima kabisa
mwanaume. Wewe unasikia?
Tena unataka ukammeneji mtu kwa pesa ya mtu. Hivi wewe uko sawa kweli babe?
Nisikilize basi. Ah, wewe umenielewa mimi? Yaani ninavyotoka hapa usinitafute.
Sawa.
Eh, na hata nikija kujipata baadaye na ndinga langu clown si nini IST nini zile na vimba na magari nini, usinitafute yani. Yaani hata kama ukisikia KEVOO kama mtu mkubwa kawa na hela nyingi hapa duniani usinitafute yani.
Sawa. Mimi nitafurahi kwa sababu utakuwa umejitambua unaweza kufanya kazi.
Eh, paka mapepe. Sitaki kabisa unitafute.
Paka mapepe.
Na wewe unaweza kaa kwa sasa hivi una sema ngoja. Ngoja.
Hivi kaka mnamuelewa kweli? Hataki kazi, anataka hela zangu mimi ndo akameneji kazi.
Ngoja.
Makubwa.